Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Msimu mpya wa shindano la kusaka vipaji la Bongo Star Search BSS unatarajiwa kuanza hivi karibuni. Usajili wa shindano hilo linalofikisha msimu wa 10 mwaka 2019 utaanzia mkoani Arusha Septemba 28 na 29 na kuhitimishwa jijini Dar es Salaam Oktoba 23 hadi 26 mwaka huu 2019. Leo bwana, waandishi wa habari wamekutana na meneja masoko wa Star Times Tanzania David Malisa, ambaye amesema kampuni ya Star Media Limited kupitia chapa yake ya Star Times itaonyesha mchakato mzima wa BSS kupitia channel ya Star Times Swahili.
Nimesikia Arusha ndio ambao safari inaanzia. Umesema Arusha, umenikumbusha, unajua bwana.
Na kiuasilia BSS au Bongo Star Search ndio pekee ambayo inaenda ndani kwenye mikoa, na kwa kupitia ukubwa wetu na kupitia ving'amuzi vyetu, basi walio vijana wengi wataweza kuonyesha uwezo wao kupitia ving'amuzi vyetu. Sisi tunaamini sana Watanzania na Watanzania wanatuamini. Kwa kuzingatia hilo, tunaweza kusema rasmi kwa mara nyingine tena leo Bongo Star Search Season 10 itaruka exclusive kupitia Star Times Star Swahili Channel.
Katika mkutano huo pia mkurugenzi mkuu wa Benchmark Production na jaji mkuu wa BSS Ritha Poulsen, kwa jina maarufu Madam Rita, alizungumzia ujio wa msimu wa 10 huku akitaja ongezeko la mikoa ambayo itafikiwa na usaili wa shindano hilo, lakini pia ametangaza sura mpya katika shindano hilo. Amewataja wanamuziki wa Bongo Flava Dully Sykes na Lady Jaydee kwa upande wa majaji, huku Idris Sultan atakuwa mtangazaji wa shindano hilo. Shindano hilo ambalo kauli mbiu ni kinyumbani zaidi, ngoma ina yeye. Rita amesema Dully Sykes na Lady Jaydee wataungana na majaji wa kongwe Master J na Salama pamoja na yeye.
Kuna watu ambao hawaangalii mafanikio yao binafsi. Mafanikio yao ni kuhakikisha wanafanikiwa, wanasikia wamefanikiwa pale ambapo wanaona Niseme haikuwa rahisi. Bongo Star Search. Changamoto za Bongo Star Search ni nyingi sana. Kutimiza ndoto za watu, kila mtu anategemea tofauti na unavyofikiria wewe. Tumepitia matatizo mengi sana, changamoto nyingi sana. Kwanza kupigwa vita na mambo mengi sana kwamba hiki kile, na kuna sababu nyingi sana ambazo zingeweza kusababisha tukate tamaa kufanya hii shughuli, nyingi sana. Lakini ni wito kama nilivyosema, ni kitu ambacho kinatoa faraja sana, ambacho kilala kinakuhaunt, kinakusimamia kwamba you got to do this. Hiki ndio kitu umepangiwa kufanya, unajikuta tu umeanza kuhangaika kufanya. So ni faraja kubwa sana kuona. Mnaweza mkasema hatuwaonagi washiriki wa Bongo Star Search au sijui nini, lakini mimi na timu yangu tunajua mafanikio yao yanatokea wapi. Sio lazima mafanikio yao yawe kwenye wamuwaone kwenye maredio au sijui nini. Maisha yao yanabadilika in so many different ways. Wengine mko hapa ni waandishi wa habari, wengine ni mapresenter kwenye maredio, kwenye ma TV, wengine wameoa wanawake wazuri ambao wamewaona kwenye TV. Mafanikio ni makubwa sana, kama alivyosema Haji. Ni platform ambayo ukiitumia vizuri ukajiongeza, mtu akishiriki anategemea ameshashiriki tena mimi niendelee kumbeba. Kwa hiyo hey, madam mimi nimekupa platform itumie. Nimewahi kuongea na AY siku moja akasema hawa washiriki wa Bongo Star Search hawaelewi. Sisi miaka ile kupata airplay kama hiyo ilikuwa ni dream. Kwa hiyo this we do it for the people. Mimi mwenyewe hata sijui na why am I doing it, lakini I keep doing it mpaka tumefikia miaka 10. Lakini mafanikio tunayaona na Sana. Tumezunguka Tanzania nzima, na ukitaka kuniambia kama kuna show yoyote ile Tanzania ambayo imekaa miaka 10, nitajie sasa hivi. Nitajie. 10 years BSS imekaa 10 years. Tunazidi kuendelea, tunazidi kuaminiwa na makampuni makubwa ya maana, watu kama Tackeets, watu kama Star Times, na ndo kwanza ndo mwanzo. So tumeaminiwa na kampuni nyingi sana. Tuseme kwamba tumeanza BSS tangu mwaka 2006. Mimi nilikuwa mdogo sana. 2006, leo tunaenda sasa, tuko sasa 2019. So mchezo. Kwa hiyo mtu akidis brand yetu au brand yetu inanikwaza sana, lakini kwangu mimi napenda, the more you diss the more I do better. Kwa hiyo nayo pia inanisaidia ile kutuponda sijui ni nini. Kwangu mimi I like it, ndio inanipush kufanya even better. Kwa hiyo jamani, tuwe tunaangalia vitu kabla hatujaanza kuongea the negative side, kwa sababu saa zingine inaweza kumvunja mtu moyo kama sio ngangari kama mimi hapa. Lakini ni vizuri pia kuwa appreciated au kuona mafanikio au nyinyi kuongelea vitu ambavyo ni vizuri ili tuendelee kuwepo miaka mingine 10. So tangu tumeanza BSS tumeshiriki, I mean, tumepata washiriki zaidi ya 70,000 wamepitia BSS, wale wengine wamepita, lakini auditions zote miaka yote zaidi ya watu participants zaidi ya 70,000. Tumerusha vipindi zaidi ya 200 kwenye TV tofauti tofauti, more than 200 episodes. Tumepartner up, tumefanya kazi na makampuni zaidi ya 50, makampuni yanayoeleweka zaidi ya 50 ambao wametuamini brand yetu na wanaendelea kutuamini. Naona niseme ni huu ni kama vile ni mwanzo na feel kwamba ni miaka 10, lakini nafikiri 2020 itakuwa kama vile naanza tena, yani it's gonna be bigger and better. Pia tumebadilisha maisha ya watu zaidi ya 200, properly kubadilisha in different ways, watu zaidi ya 200. Tumesafiri kilomita zaidi ya 50,000 Tanzania hapa, zungukia mbali kote huko. Sidhani kama kuna kipindi au program ambayo ya TV ambayo imeweza kuwafikia wananchi to that level. Kwa hiyo sasa mwaka huu nimewaambia kwamba nikianza kuongea sitoweza kumaliza kwa sababu kidogo inanipa simanzi in a way. Nina furaha nyingi sana, niko excited. Alafu pia inanifanya niwe kidogo emotional kwa sababu ya changamoto tunazokuwa tunapitia na watu wanaendelea kutuamini. Mwaka huu tutaenda Arusha, itakuwa tarehe 28 mpaka 29 Septemba. Mwanza tutaenda tarehe 10, I'm sorry, tarehe 4 mpaka tarehe 5 Oktoba. Mbeya tutaenda pia Mbeya, itakuwa tarehe 10 na tarehe 11 Oktoba. Dodoma, tumeongeza mkoa wa Dodoma, hicho ni kitu kipya. Tutakuwa Dodoma kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 18 Oktoba. Dar es Salaam, nyumbani hapa tulipoanzia. Tulipoanza BSS sisi tulifanya tu audition ya Dar es Salaam, tulikuwa tuna uwezo wa kufika mkoa mwingine wowote hata Morogoro, lakini tulianzia Dar es Salaam. Kwa Dar es Salaam tutakuwepo hapa tarehe 23 mpaka 25 Oktoba. Niseme tu BSS is getting bigger and better. Asante.
Asante Madam Rita kwa historia hiyo fupi ya BSS ambayo miaka 10 kama nilivyosema.
Kongwe sana huyu.
Hii sura mnaijua, right? Sijawadanganya, ngoja tuangalie. Alright. Atajielezea mwenyewe nafikiri, ngoja niwape tu surprise. Dully Sykes. Bado kuna sura moja nyingine ambayo mkiwa muona wengi mnaelewa, mtaelewa. Commando Lady JD. Hawa ni wahenga, wanaelewa umuhimu wa kupewa nafasi ya kuonyesha kile ulicho nacho. They understand the opportunity. Every nafasi is needed, na hawajai kuchezea nafasi zao. Ndio maana wameamua kuwa na sisi, wana believe na tunachokifanya, wametujoin, ndio tupo nao majaji wetu wapya wa 2019. Na tumezoea.
Subscribe MCL Digital.